Tunaposema ukatili wa kiuchumi kama mtu wa kutoka Wapao alivyokwisha kuainisha hapo, ndivyo ilivyo, lakini pia ni kahali fulani ambako kamejengeka katika jamii yetu kwamba lipo kundi moja ambalo lenyewe linatakiwa liendelee kiuchumi na huku tukiwaacha kundi lingine. Ni hali ambayo imezoeleka ndani ya mazingira yetu yanayotuzunguka, lakini pia sio katika mazingira yetu tu peke yake, nafikiri ni ndani ya hata wilaya. Ukiangalia swala zima hili la kiuchumi linamilikiwa na upande mmoja.
Kwa majina naitwa Rosa Kiaga, natokea kata ya Nyansha na ni mwanakikundi wa Taarifa na Maarifa kilichoko kata ya Nyansha. Ni namna gani ili tuweze kutokomeza ukatili wa kiuchumi? Naomba vyombo vya sheria viweze kutoa elimu zaidi kwa wababa ambao wananyanyasa sana akina mama dhidi ya uchumi, ili kusudi wababa walio wengi waweze kujitambua katika hili, ili wamama tuweze kupata unafuu wa maisha, ili tuweze kuendeleza familia zetu.
Kwa majina naitwa Beata Godfrey Ngumba, natokea kata ya Nyansha, KC Nyansha. Nilichojifunza katika kipindi hiki, nimejifunza jinsi ya kumiliki mali ambazo tunazipata na wanaume wetu. Hii imesababishwa na kupata elimu kupitia vituo vya Taarifa na Maarifa, ambayo imepelekea kwamba wanawake wengi tumekuwa tukijiweka nyuma katika kumiliki mali zetu. Lakini kwa kupitia elimu hii nimejifunza kwamba nasi pia tuna nafasi ya kumiliki mali. Asante.
Kwa majina naitwa Alexander Gobanya, ni kaimu mwenyekiti mtaa wa Nyantale. Asante. Changamoto kwa upande wa wanaume kuwapa umiliki wanawake, kwa kweli bado ni tatizo kubwa, kwa sababu ule mfumo dume bado upo, na ile ya kudai kwamba mwanamke hana mamlaka ya kumiliki bado ipo. Kwa hiyo kikubwa tu na kwa upande wa wanaume tena elimu itolewe, wajue na waelewe kwamba kumbe na mwanamke naye ana haki ya kumiliki.